Hujambo na karibu katika uwanda wetu wa fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo hii tunajishughulisha na muhtasari wa sura ya 4 ya novela ya Mshale wa Matumaini. Sura ya 4 inaendeleza matukio ya usiku kijijini Mokowe. Usiku huo wakimbizi walihisi uchovu mwingi kutokana na kutembea mwendo mrefu. Zingo aliona heri akisome kitabu alichokibeba cha Mshale wa Matumaini ili kujiongezea matumaini. Baadaye chakula kiliiva, akala na kulala. Aliota. Ndotoni alikuwa akiichezea soka timu yake ya Nomads iliyokuwa ikishindana na Ngorongoro. Ingawa alifanikiwa kuifungia timu yake magoli mawili, wapinzani wao waliyakomboa na kuwashinda. Timu yake ilimshambulia refa alipokataa abadani katani kuwaongezea muda wa ziada, jambo lililowafanya wenzake kuingilia fujo hiyo. Alikimbizwa na mchezaji mmoja aliyeshika gongo mkononi. Juhudi za kumrai amsamehe ziliambulia patupu. Akiwa karibu kumpasua kichwa, Zingo alipiga unyende mkubwa. Hapo ndipo alipogutuka na akabaini kuwa ilikuwa ni ndoto tu. Safari ya kuelekea Gera ilirejelewa asubuhi na mapema. Mzee Msambale aliongoza kikundi cha watu wasiopungua 20. Aliwahimiza wasife moyo kwani walikuwa karibu kufika mpakani. Njiani walimpoteza Bizulu alielemewa na mwendo wa masafa marefu. Kifo chake kilimhuzunisha Zingo na wenzake sana. Baada ya kuulaza mwili wake kichakani, waliendelea na safari. Hatimaye walifanikiwa kufika Gera mwendo wa saa 10 jioni. Baada ya kusajiliwa kama wakimbizi, walikabidhiwa mahema yao ili kuanza maisha yao mapya pale kambini. Hapo chini nimekuandalia zoezi, na zoezi hili lina maswali mawili. Swali la kwanza ni matukio katika sura hii yanafanyika wapi? Eleza. Na swali la mwisho na la pili ni unajifunza nini katika sura hii? Unajifunza nini katika sura hii? Halikosi kuwa na mwisho. Nimefika tamati. Jina langu ni Mdarisi Geoffrey Echakara. Kwa heri.